Ya Benjamin Mkapa bwana, tuko na Mwalimu Yanga. Leo mmetoka na ushindi dhidi ya Singida dhidi ya magoli mawili. Kiungo anahusika pia. Mechi iliyopita alifunga Aziz Ki hat-trick, leo anafunga Max Nzengeli. Ina maana gani kwa klabu ya Yanga?
Kwanza kwa kipekee lazima tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa kibali na mpaka muda sasa. Tulipata mechi iliyopita Aziz Ki alionyesha ubora wake. Narudia tena. Yule anaitwa Aziz Ki anaitwa Messi Mweusi. Mguu wa kushoto pesa, mguu wa kulia dhahabu. Kazaliwa duniani kufanya kazi moja tu, kuwaburudisha watu katika mpira. Lakini tunakwambia mechi ya leo umemuona Max Nzengeli, ambao mimi naamini katika msimu huu tukienda kuwashindanisha wachezaji bora katika ligi ya Bongo, Max Nzengeli atakuwepo, Aziz Ki atakuwepo. Hiyo no doubt. Kwa namba alichofanya na mchango mkubwa ambao anaonyesha ndani ya uwanja. Lakini kwa kipekee leo umeona Singida kipindi cha kwanza tulifuata matokeo, baadaye tukaanza energy kuipunguza energy, si ndio? Tuna relax, tunacheza mpira, hili maana yake tunataka huyu mbele ajue. Lakini leo mmemwona Skudu Makudubela, jezi namba 6. Vile vitu ambavyo ndo mimi na enjoy. Yaani acha kuangalia tu uwanjani kucheza mpira na kufunga magoli. Vile udambu udambwi ndo unapata ladha. Nikasema Skudu Makudubela ndo alipandisha videe vya vingamuzi katika nchi hii. Na kuhakikishia Skudu Makudubela ndo ataibeba ligi kuu na itavutika sana zaidi, kwa sababu vile udambu udambwi watu mataifa makubwa na watu wengine wanapenda kuviona, watakuja kuwekeza kwa ajili ya udambu. Wengine tu hawapendi tu kushinda magoli. Vile udambu ni sehemu ya kuweka vionjo katika ligi kuu Tanzania bara. Sasa tumemaliza katika hiyo mechi. Tumepata ushindi wa goli 2, tulikuwa tuna barabara ngumu kidogo. Tuelekea mechi tatu ambazo za kuonesha ubora wetu sisi. Tuelekea mechi na Azam, hawa Singida na Madunduka mbele yetu. Si ndio? Mechi mbili tume make statement. Wote wamekufa, hao ndio title contender. Yaani kuzungumza washindani wa ligi kuu Tanzania bara kuwa mabingwa, maana lazima utaje Singida, labda mtaje Azam.
Top 3 ile top 4 ile mmecheza nayo.
Umeelewa sijui? Ndio inaitwa title contender. Yaani duniani ili uweze kuwa bingwa. Hizi ndio sifa za kuwa bingwa. Ili uwe bingwa duniani, akisha zile top 4 zile, wa kwanza mpaka wa 4, akisha unachukua point. Ndio duniani, yani hiyo ndio sayansi ya mpira. Sasa sisi katika zile timu tatu, timu nne za juu, Singida amekufa, Azam amekufa, bado Madunduka, si ndio? Akishakufa tunatangaza ubingwa ligi kuu Tanzania bara. Lakini ubingwa msimu huu bado utakuwa ni mgumu kwa sababu mmoja, kuna watu bado hawapendi mafanikio ya Young African. Na nyinyi waandishi ni mashahidi. Unaona kuna timu watu wanafunga magoli, refa anakataa. Wao wanafunga magoli offside, refa anakubali. Nyie msikubali hata kwa dawa kutumia maiki zenu na kalamu zenu kuanza kupublish upuuzi. Kama goli unasema goli, kama offside unasema offside. Yaani siku mkifa muwe mna kiti chenu mbinguni, kwa sababu mtakuwa mmetendea haki maiki zenu. Yaani msiangalie maisha duniani, angalia siku ya maisha yenu, siku ya mwisho. Sasa marefari wamefungiwa. Hawajafungiwa kwa bahati mbaya. Ulikuwa ni mkakati maksudi. Tulianza kupaza sauti katika ngao ya jamii. Timu ambayo imefungwa magoli mengi ya jamii ni Madunduka. Unanielewa sijui ndugu yangu? Timu imefungwa magoli mengi ni nani? Mechi ya kwanza na Singida akapigwa goli, refa akakataa.
Takwimu hizo.
Ni kweli. Mechi ya Yanga akapigwa goli 2, refa akakataa. Unaelewa sijui? Watu wakasema hawa marefari ni wanawake, labda tuachie. Kumbe ni mkakati maksudi. Hawa marefa wakatoka kule ngao jamii wakaja ligi kuu, wakina Amina Kyando, wakina Esther, si ndio? Wakina Nasi, si ndio? Hao wote wanakuja na unaona katika mechi zao nini? Yaani watu kwa sababu wanawekeza fedha, watu wanapenda thamani. Unaelewa sijui? Watu wanataka waone mpira bora, wanataka waone ligi bora. Hata ambao wanaona duniani wanasema ligi ya Tanzania nafasi ya 5 kwa ubora, lakini tunaona vitu vilikuwa bora. Kwa nyie mnatakiwa mpaze sauti. Yaani mimi naweza nikazungumza nikafungiwa, lakini nyie mpaze sauti kusaidia mpira wa nchi hii. Hiyo ni jambo la kwanza. Na sisi tumesema tarehe sasa hiyo kuna mjadala timu gani? Na Yanga nafasi ya 3 kwa ubora barani Afrika. Madunduka nafasi ya 9. Nafasi ya 3 na 9 nani bora?
Nafasi ya tatu.
Iko nafasi ya 3 kwa mujibu kwenye mpira wao. Sasa nafasi ya 3 tumeonyesha na ubora, watu wanapigwa chuma 5 5 5 5, anapigwa 3, anapigwa 2. Tunapiga watu hamna ambaye anapigwa na lalamika. Yaani hamna anayepigwa ambao mnakaa mnameka sasa Yanga sio imependelea, sio unanielewa? Unanielewa sijui? Tunacheza tunaonyesha mpira burudani, watu wana enjoy na watu wana fly. Sasa tarehe 5 nataka nimwambie kakaangu Mwana FA, naibu waziri. Bahati nzuri alikuwa anafanya tour katika vyombo vya habari kupromote African Football League.
League.
Yeye ndio alikuwa anapromote. Au kwa kuna mtu mwingine alikuwa anaenda kwenye vyombo vya habari?
Walikuwepo na wengine.
Jibu swali nani? Niambie nani? Anatoka East Africa anaenda Wasafi, anaenda wapi? Alikuwa ni naibu waziri wa mawasiliano. Haki yake tumpe. Unaelewa sijui? Hakuna msemaji wao kwenda katika hivyo vyombo kama nakumbuka. Yeye akaenda beach kule kucheza na watoto wenzake kina Kisugu.